Loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa, bugtaa, dad bay meeli bugtaa. Bayaanu cadeeye waa booli cunaha bilowiyatuuka, bayaanu cadeeye waa booli cunaha bilowiyatuuka.
Annaga saaki markaa imaanee, waxaan tagnay guriga museega u dhahay heemadii aan lacagta iska gurnoo didilaacday. Museegaas musee Rujaal miya museega saa dhahay mise Ogle? Meeshaas waxaan usoo fiirinaynay inaan ka dhisno gurya. Waan soo aragnay. Waxaa kaloon fiirinaynay guryaha dowladda intii oo Sabuli ay qabto, maxaa yeelay Sabuli waa district kol horena la gazette gareey, laakiin waxay u baahan tahay nacfi xoogaho qof isgeliyo, xoogaho wax dhadhaqaajiyo unbay u baahan tahay. Tiina kolleyta maantaan bilownay. Guriga DC-ga oo Sabuli DC lagu keeni lahay anigaa dhisaay, qof kale kama taqaaniin taas, aniga waaye. Shaqadeedana maantaan bilownay, shaqadeedana maantaan bilownay. Marka horta district maba sugaysaan, district waaba leedihiinba. Waxaa loo baahan yahay DC-ga meeshuu geli lahaa. Marka meeshuu geli lahay markii la dhiso buu imaanayaa, soo ma? Imaashadeeda waxaa ka horeysa in la dhiso meel oo xafiis iyo guri iyo magaaladan waxaa waaye magaalada ugu fiican runtii Wajeer. Wajeer South ma dhihi kari, Wajeer. Sabuli 30-ka ward, wardka ugu fiican, weli ward maba dhihi kari, magaalada ugu fiican oo u dad macaan oo dad fiican oo isjecel oo tol jecel oo martidooda soo dhaweynayso, u soorayso waa Sabuli. Isu sacbiya. Taasna koleyta martida meeshaan wada fadhida koleyta indhihiina waa ku aragteen. PS, this is the town Sabuli. Wanapenda wageni, wanakaribisha wageni vizuri, na wao wenyewe wanapendana. Kuna amani, hakuna ukabila hapa. This is a cosmopolitan area, watu wanapendana hapa, and the county commissioner is my witness to that and the DCC. So isu sacbiya horta maanta kaabkiina inigaas kale. So ukiona mimi nimekuleta hapa, mimi hii sio village yangu. Village yangu ni mahali inaitwa Dadajabula. Lakini hii kila mtu ameishi, watu wote wako hapa. Hata kuna magari, somaha. Garissa soma degno. Olea soma degna. Hata kuna ashara, hata kuna watu wa Garissa wako hapa. Ajurani wako, si ndio? Marka reer xididkeena xoogaa meesha lagu soo darsado. Marka.
And PS, this is a very good town. Watu ni wanapendana. And today why we are here, and I want to thank you sincerely for coming. At least umeona, when I come to your office, you know this is where I come from. Unaona vile watu wametulia. Unaona hata kama hawana mashamba kubwa kubwa, hawana malami, lakini wako na imani. Ni watu tu wametulia. So leo tuko hapa kwa sababu ya we are launching a post-COVID recovery program. Meaning after COVID, people wameenda chini sana. Businesses za watu, kuna wamama walikuwa wanafanya biashara ya miraa, imeenda chini. Kuna wamama wa hoteli walikuwa at least wanajaribu kupika kitu kidogo kusaidia watoto wao, biashara imeenda chini. Kuna mama walikuwa wanafanya biashara ya livestock, which is the key activity today we are doing. I'm giving out my office as the county women rep. Uhuru Kenyatta baa dam in qodaya, madaxweynaha waddanka Sabuli. Waa war. Wartana waxaa loogu talagalay inaan beer aan ku falno. Inay xoolo cabaan maaha. Doing a dam. So I want them to benefit from that dam. They do farming. They've been trained. Wamemaliza training. Training imefanywa actually hapa. Hatujawapeleka Nairobi, hatujawapeleka Wajir. At least that week training ilikuwa inaendelea, pesa mingi imeingia hii town. At least mahoteli watu wamelala, bringing service delivery closer to the people. That's what I did. So today they are graduating and we will be giving them the certificates.
Hizi chillers iko inaenda inasaidia idara yangu ya livestock kwa sababu kuna mambo ya chakula tuna preserve. Na hiyo inasaidia katika ajenda kuu ya rais ya food and nutritional security. Kwa hivyo tumpigie makofi Mheshimiwa Fatuma Gedi kwa sababu anaendesha sio ajenda yake peke yake, anahakikisha pia anaendesha ajenda ya wizara na anaendesha pia ajenda ya rais wetu. Watu wa Sabuli na Wajir kwa kaunti, wassalamu alaikum. Mimi leo nina furaha kubwa sana kwa sababu ni nafasi kubwa nimepata kupitia mwaliko wake mheshimiwa wenu Fatuma Gedi. Amenialika hapa Wajir County. Hii si ya kwanza, lakini nafikiri ni ya pili. Tulikuja mara ya kwanza katika kaunti ya Wajir tukifungua, tukija graduation ya the first group of students from Wajir Livestock Training Institute ambayo iko katika idara yangu. Gedi amefanya kwa sababu janga hii ya corona ilikuja bila serikali kutarajia, ilikuja bila mtu yeyote kutarajia. Ni janga ambaye iligusa dunia, ulimwengu mzima. Hivi majuzi wakati tulipanua college yetu ya Wajir, tuliweza kuajiri vijana kutoka sehemu hii. Hatukuajiri vijana kutoka sehemu nyingine. Tulipea nafasi watu wa Wajir wawe wa kwanza. Zile nafasi zingine zilipokosekana, kama watu wa Wajir hawajajaza, ndio tukaongezea kutoka sehemu zingine. Na kama umepata nafasi hiyo sasa, nyinyi vijana ya sehemu hii muendeleze sasa mambo ya masomo ya livestock na masomo ya agriculture. Hiyo ndio nguzo ya sehemu hii. Kwa hivyo hatutaki vijana watoke mbali, mnajua changamoto haya, kwa sababu akikuja sehemu hii pengine anasema huku ni joto sana, anasema niache kazi nirudi kwetu, kama hujazoea. Na ndiposa nataka vijana wa kutibu ng'ombe waje kutoka sehemu hii. Ndiposa His Excellency the President aliamrisha kwamba Griftu College ikuwe lifted up to now a full-fledged livestock training institute. Mama, pigieni makofi Mheshimiwa Fatuma Gedi kwa sababu ako anainua jamii, na ukiinua mama umeinua jamii nzima. Kwa hivyo nataka nishukuru kwa kazi nzuri ambayo unafanya siku ya leo. Umetuelezea kwamba tuko naenda kufungua Wajir South, Sabuli, Sharif and Lokobokol milk shed, Wajir North, Korendil, kutakuwa na milk sheds pia. Wajir Griftu ambayo ni college yetu kule mahali tulienda.
Pia wanaenda kupata ile shed. Kwa hivyo sisi siku ya leo pia kuungana na wewe kuhakikisha kwamba tumekuja kufanya vaccination. Nitaka tuhakikishe kwamba zile mbuzi unapatiana isiende ikafa. Hiyo ndio umuhimu ya siku ya leo ya kufanya vaccination, na tukasema kwamba tuungane pamoja tufanye vaccination ili yule mtu ambaye hajiwezi amepewa leo mbuzi, kesho asikose kuhakikisha kwamba asikose pesa ya kutibu hiyo mbuzi.